Sijambo. Did you say hujambo first?
Ndiyo, ndiyo.
Okay.
Karibu.
Jambo.
Mambo vipi?
Poa poa.
Ah, karibu darasani. Sasa mimi ningependa ujitambulishe kwangu. Mfano, jina langu ni Mariana. Mimi ninatoka Afrika Mashariki. Mimi ninaishi Nairobi. Mimi nimeolewa. Mimi nina mtoto mmoja. Jitambulishe kwangu. Wewe ni nani?
Jina langu ni Eric. Mimi ninatoka Marekani. Mimi ni Ishwa. Mimi ni Ishwa.
Ninaishi, ishi.
Naishi.
Ndiyo.
Mimi naishi Salt Lake City. Mtu anasemaje married?
Olewa. Olewa, mwanamke, mwanamke, olewa.
Ole, ole.
Mwanaume, oa. Nimeoa, mwanaume. Nimeolewa, mwanamke. Kwa hiyo wewe unaweza kusema nimeoa,
Okay. So I say hapana, hapana,
sijaoa.
si. Oh, not, I don't say no. I just say si.
Aha. Unaweza kusema hapana, mimi sijaoa. Ndiyo. Lakini kwa sababu si swali ambalo nimekuuliza, unaweza kusema mimi sijaoa, nina watoto. Sijakuuliza swali, kwa hiyo si lazima useme hapana.
Sijui, I missed it.
So I haven't asked you a question if you're married or not. You're stating.
Okay.
Uh-huh. So you don't need to say hapana.
So then I don't say no. Yes, okay.
Mm-mm.
So I just say C O C, say it one more time. C O
Sijaoa.
Sijaoa Sijaoa.
Ndiyo. Uh-huh.
Mimi
Nina watoto
ya watoto nne
wanne.
wane.
Ndiyo. Je, unaweza kuhesabu 1 mpaka 10? Mfano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je, unaweza kuhesabu 1 mpaka 10?
Pole pole, say it again.
Pole pole, sawa, pole pole. Are you able to count 1 to 10?
Yes.
Ah, very good. Could you count 1 to 10?
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
10. Vizuri sana. Kwa hiyo leo ningependa tufanye ratiba ya siku kutumia vitenzi 10. Ah, siku yako iko vipi? Ratiba ya siku yako. Wewe unaamka saa ngapi? Unalala saa ngapi? Unafanya kazi saa ngapi? Ah, baada ya kazi, wakati unaamka, unafanya nini? Now, I want us to learn about our daily routine. What is it that we do in the morning, in the afternoon, in the evening, using about 10 verbs. However, we're going to look at the verbs and then we're going to do it together, right? You tell me how your morning schedule is, afternoon schedule, evening schedule, and I'll tell you mine. However, let's start from you. Now, do you know these verbs? Unaelewa vitenzi hivi? Nitakuonyesha kiwambo changu sasa hivi. Haya.
Hapana.
Hapana, vizuri sana. Hapana, it's communication and it's good. Okay? Na tazama, kuna maneno ya picha na kuna picha hapa chini. Ningependa wewe uoanishe maneno na picha, lakini tutaanza kwa maneno ambayo tayari unaelewa. Je, unaelewa nini hapa?
Okay.
I forgot you sent me this other one. So now I was just remembering you sent me an assignment and I didn't do it. I was playing with this one and learning these and I forgot this one.
Ndio.
So,
Hakuna shida, hakuna shida. Haya, tuanze. Amka.
okay.
Amka ni gani hapa?
Amka.
Ndio. Amka. Na picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu. How do you use ordinal numbers in Swahili? Now we started by numbering and counting.
Okay. Oh, they're sorted by numbers?
Eh? Ndio. Now, because you know how to count number 1 to 10, so how do we use ordinal numbers in Swahili? So you say wa kwanza, wa pili, wa tatu, and the rest are numbers. So the only thing that is different is ya kwanza na ya pili, depending on what you're talking about. So for example, if you're speaking about images, you can say picha, picha ya kwanza, the first image, picha ya pili, the second image, picha ya tatu na picha ya nne. Mtoto wa kwanza, remember picha ya. Why? Because picha belongs to a different noun class. Mtoto wa kwanza, the first child. Mtoto wa pili, the second child. See, it's mtoto wa. Kitabu. Kitabu cha kwanza, the first book. Kitabu cha pili, the second book. Kwa hiyo, kwa sababu tunazungumzia picha, tutasema picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu. So let's use these ordinal numbers to associate the images and their names. Sawa? Sawa sawa?
Sawa, sawa.
Haya, vizuri sana. Nitakuonyesha kiwambo changu kisha tutaangalia tena. Haya, tazama. Picha ya kwanza ni nini? Picha ya pili, picha ya tatu, picha ya nne, picha ya tano, picha ya sita, ya saba. Haya, kuna maneno hapa tayari unaelewa tayari? Ni maneno yapi unayaelewa?
So the first one, huh?
Ndiyo.
Amka,
Amka.
amka, wake up.
Wake up. Very good. Picha ya?
Picha, ya, B, is it ya?
Ya pili, pili, pili.
Ya, P,
Ndiyo.
P, with a P, with a P?
Pili, pili with a P, yes.
Okay, I thought B, P, okay.
Pili. Picha ya kwanza, picha ya pili. See, when people from East Africa give birth to their children, the second born is always called Pili. So you're like, why are you called Pili?
Ah,
No, because I'm the second born in my family, so I'm called Pili.
the second.
Ndio, Pili.
Okay.
Aha, ndio. Sasa, tazama tena. Amka. Haya, ni maneno yapi unaelewa tayari?
I see Rudi Nyumbani, that's come,
Ndio. Return home.
picture,
Moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Picha ya tano, picha ya tano.
yeah, tano, picture, tano.
Ndiyo, picha
Picha ya tano.
ya tano. Ndiyo, kazi nzuri.
Picha ya tano.
Ndiyo, picha ya tano, the fifth image.
Okay.
Haya,
Jitayarisha.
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 Ndiyo.
T,
Picha ya
picha ya mbili.
another thing.
Picha sita.
Moja, mbili, tatu, nne.
Ya sita.
Sita hapa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Sita.
Aha.
Sema saba. Picha ya saba.
Ah.
Hapa ndiyo, kwa sababu hawa wanatazama taarifa ya habari. Picha ya saba.
Okay. That's right.
Okay. Another thing I forgot to tell you.
Mirror.
Okay, so we have the first person or the first image, and then we have the last image, and then we have the middle image. So how will you say this? Picha ya kwanza, ya pili, ya tatu, picha ya katikati, the middle image, picha ya katikati, and then picha ya mwisho, the last image.
Picha ya mwisho.
Picha ya mwisho.
Ndiyo, picha ya mwisho, mtoto wa mwisho, glasi ya mwisho, kikombe cha mwisho, simu ya mwisho. Ah, wa mwisho kwenda kulala azime stima.
Ah,
Ama azime umeme. So the last to go to sleep should switch off the lights.
mm.
Ndiyo. Haya, tazama hapa. Kwa hiyo unaweza kusema picha ya kwanza, picha ya mwisho, picha ya katikati, picha ya juu, picha ya chini. Sawa? Juu up, chini down. Picha ya juu, picha ya chini. Picha ya mwisho, picha mbili kutoka mwisho. The second image from last. Picha ya pili kutoka mwisho. Safi. Haya, ni neno gani ambalo tayari unaelewa hapa?
Okay. So is Jitayarisha, is that mirror?
Now is prepare oneself.
What?
What is the person doing?
Prepare one.
Ndio. You're preparing perhaps to go to work, to do something.
Okay. Mm,
Ndio.
okay. So yeah, habari. Okay, so I'm gonna say tazama taarifa ya habari, picture,
Ndio. Picha.
picha
Yeah.
moja, mbili, nne,
Moja, mbili, tatu, nne. Nne.
nne, picture nne.
Nne. Ha? Mm-mm.
Yeah, call somebody.
Hapana. Piga simu is make a call.
Ah,
Piga simu. Then tumia simu is use a phone. Okay?
okay.
Ndiyo. Huyu hapa anatumia simu. Na huyu hapa anapiga simu. Unaelewa?
Oh, because she's using it on the computer.
Ndiyo.
Okay, so
Aha. Lakini huyu si naona ana simu. Ana simu. Kwa hiyo piga simu, make a phone call. Tumia simu, use a phone. Unaweza kutumia simu, kutuma ujumbe, kutuma pesa, kutuma nini.
okay,
Kwa hiyo unatumia simu. Using a phone. Use a phone. Okay.
okay.
Ndiyo.
Oh, and then habari is brush your teeth in the morning.
No, tazama taarifa ya habari. This is to watch the news.
Ah,
Ndiyo, habari, taarifa ya habari is news. So, tazama taarifa ya habari.
oh yeah, like okay, I should have guessed that.
Ndiyo.
Habari and news, because that's just like the greetings. I should have known.
Exactly. Habari ya asubuhi, habari za jioni. Kwa hiyo habari is information or issue. Okay? If I say habari za asubuhi, I'm just asking you any issues of the morning?
Mm,
Is everything okay?
ah,
Haya, ya mwisho, piga mswaki.
okay, yeah.
Ni picha ipi? Hii sitakwambia.
Piga.
Picha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Picha ya tatu ni piga mswaki. Safi.
And Piga is she's using the toothbrush and she's using the phone.
So, ndio piga means hit. So, this word piga can take up many things to mean different things. So, we call it a phrasal verb. Why? Because it's piga and something.
Okay.
So, let's say, but piga alone is hit or beat. Okay?
Mm.
So, technically, this person is beating the toothbrush against the teeth.
Mm.
Now, I should not literally translate because it doesn't. Okay, it makes sense because it gives you a figure in the head, right? So you're beating the toothbrush against the teeth, right? Unapiga mswaki. Now, piga simu is to make a phone call. It's like to hit a phone.
Okay.
Right? But we don't translate.
Piga mtoto.
Ndio, piga mtoto. Wewe, usipige mtoto wangu. Don't beat my child. Wewe, wewe. You, ndio, piga mtoto.
Uh-huh.
Ndio, wakati mwingine mzazi anaweza kuadhibu mtoto kwa kumpiga, lakini si njia sahihi. It's not the correct way.
Mm.
Okay, once in a while is not bad, but in the long run it's not good. Haya, tazama hapa. Kuna maneno na kuna picha. Kuna maneno, there are words, and There are images. Kuna maneno na kuna picha. Haya.
Okay, Lala is pika. Oh, you told me second from last.
Ndio. Ya mwisho is last. Second from last is picha ya pili kutoka mwisho. The second image from the last. Picha ya pili kutoka mwisho.
Can you type that one so I can read?
Ndiyo, ninaweza. Picha ya pili, the second image, picha ya pili, second image, kutoka from last. Kutoka mwisho.
Mwisho.
Ndiyo, mwisho. Mwisho.
Mwisho.
Ndiyo, picha ya pili kutoka mwisho.
Picha ya pili kutoka mwisho.
Yeah, the last image, the second image from last, third image from last, fourth image from last, hivyo. Haya, safi. Tunapozungumzia ratiba ya siku, tazama. Ndiyo, lala, picha ya pili kutoka mwisho. Pika.
Okay. Pika, to cook.
Pika.
Mm-hmm. Pika nne. Nne.
Picha ya nne, vizuri.
Mm-hmm. Kula cha, oh, J I. Chajio? Yeah?
Ndiyo, kula chajio, eat dinner.
G. Uh-huh. Okay. That's pili.
Picha ya pili, vizuri, picha ya pili.
Pika pili. Now these other ones. Oh, fanya kazi mbili. Or no, moja, moja, moja.
Picha ya kwanza.
Pika, huh?
Picha ya kwanza.
Pika ya kwanza.
Ndiyo.
To work. And then va, n, n, u, n, a, va, huh?
Nguo, nguo, nguo.
Nguo.
Aha, so you can say nga, nge, ngi, ngo, ngu.
Nguo.
Nga, nge, ngi, ngo, ngu, nguo, nguo.
Okay. Nguo. Nguo.
And then the U and the O are pronounced separately. Nguo, nguo.
Nguo.
Vaa nguo iko wapi?
Nguo. Shower.
Vaa nguo iko wapi?
So, pika sita.
Picha ya sita, vaa nguo, mashallah. Sikubaliani nawe. I don't agree with you. Vaa nguo.
So pika, pika,
Vaa nguo.
tatu.
We only have two images. Tuna picha mbili peke yake.
No, the third one, tatu.
Ya tatu, picha ya tatu.
Ya tatu. Okay, yeah. I keep forgetting that one.
Vizuri.
Is that to dress or what?
Ya. Ndiyo, to dress up. Unavaa nguo.
Okay.
Ah, vaa nguo. Ya mwisho ni oga, oga.
Oga, shower.
Ndiyo, oga. Yes, very good. Shower. Sasa ningependa tuzungumzie ratiba yetu ya siku. Wewe unaamka saa ngapi? Kuanzia kuamka. So those are a total of 13 verbs, okay? Tell me about your day. How does your day start? Unaamka saa ngapi? Unafanya nini? Unapiga mswaki? Unafanya kazi? Unarudi nyumbani, unakula? Sijui unafanya, unapiga simu? Unapika? Sijui kama unapika. I don't know if you cook. Sijui kama unapika, lakini tunaweza kuzungumzia ratiba yetu. Haya, ningependa kukuonyesha kiwambo changu sasa hivi. Tell me about your day. Ratiba yako ya siku ni, how is your daily schedule? Ndio.
I won't be able to use all those again.
Aha. Now let's start simple. Okay? Mimi ninaamka, you're using mimi only in this case because it's you. Mimi ninaamka saa 12 asubuhi. I wake up at 6 a.m.
Yeah, 6. That's right. I wake up at 6, and then I wake the kids up for school.
Ah, vizuri. Ah, ninaamsha watoto.
Ninaamsha watoto. Okay. Nini kingine ambacho unafanya?
And then I pick a breakfast.
Ninapika kiamsha kinywa. Ninapika kifungua kinywa. Nini kingine?
And then I send the kids to the bus.
Aha, ninatuma watoto. Ninatuma watoto. I send. Ninatuma watoto kuchukua basi. Nini kingine?
Then I cooked my tea, chai,
Ninapika chai. Sawa.
Ninapika chai, and now I'm here.
Ninafanya kazi.
I guess I took a shower. I did that. So I gotta go back to shower. I'm clean, see?
Sawa, ndiyo, sikatai, lakini at what point do you take a shower?
I did it after my tea before I came here to work.
After your tea.
Yeah.
Aha, safi. Mimi ninaoga,
You know.
ninajitayarisha. Mimi ninapiga mswaki, I don't know if you brush your teeth.
Yeah.
Mswaki, ninapiga mswaki, kisha ninafanya kazi. Hiyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nimebakisha kitenzi kimoja, lakini hata tukifanya vitenzi 15 hakuna tatizo. Haya, tuzungumzie kuhusu baada ya kazi wewe unafanya nini?
Maybe I also add, I could say I'm studying Swahili because I want to tell people I'm studying Swahili.
Oh, ninajifunza Kiswahili.
Okay.
Ninajifunza Kiswahili. Nini kingine ambacho unafanya? Baada ya kila kitu hapa kuna saa 7 hapa, saa 6, saa 7. Je, unafanya nini saa 6, saa 7 adhuhuri? Unakula cha mchana? Kula cha mchana? Kula chakula cha mchana? Do you eat lunch?
I didn't eat. I didn't eat, just chai.
Oh, just you don't eat lunch?
Oh, lunch. I'll eat lunch later.
Ndio.
I love rice and beans.
Oh, right. A typical East African meal.
Easy. It's easy. It's fast, and I go.
Ndio, unachemsha haraka haraka, kwa hiyo ni haraka upesi. Huchukui muda mrefu kupika. Kwa hiyo ninakula cha mchana, cha mcha kwa mfano ni chakula cha mchana. So chamcha is a contraction of chakula cha mchana. Chakula cha mchana. This is afternoon meal. Okay, so we call it chamcha.
Mm,
This simply means chakula cha mchana. So we take the cha for chakula and then mcha for mchana.
yeah.
So chamcha. Nakula chamcha. Baadaye unafanya nini? After taking lunch, you go back to work, right?
Yeah.
Ninarudi kazini.
Yeah. So why Kazini versus Kazi? I get confused on this one.
Okay, so kazi is a job. And then kazini is at work. At work or to work.
Like the place, like it's
Yes, like you go back to work is the place. It's a place. So here, ninafanya kazi, I work. Ninarudi kazini, I go back to work. You go back to work.
Go back.
So there's a preposition to and there's a preposition at.
Mm.
Okay? Yes. There's a preposition, sorry about that.
So if I say meet me back at work, I would say Kazini.
There's a preposition to and at. Ndiyo, I am going to work. You're going where? Towards work. Ninakwenda kazini.
Mm.
Mimi niko kazini. I am at work. Mimi ninafanya kazi.
Okay.
I'm doing work.
If I said, Mariana, meet me at work,
Mimi niko kazini.
Kazini. Okay.
Niko of locations, kazini or nipo kazini. So Tanzanians normally uses nipo a lot and then Kenyans use niko a lot. They simply means the same thing. However, niko is a specific thing.
And then nipo is a specific place known to the speakers. And then niko is not specific. That's why we normally ask this question, wewe uko wapi?
Okay.
People don't like this question a lot.
Where are you? So I can.
Ndiyo. Mimi niko kazini. Niko kazini, I'm at work.
Uh-huh.
Mimi niko shuleni, I'm at school. Aha, shuleni.
Okay.
Mimi niko madukani, I'm at the shops.
Okay.
Mimi niko sokoni, I'm in the market. Where else can somebody be? In the office.
Gari.
Mimi niko ofisini, ndiyo. Mimi niko garini.
Oh yeah, the Garini and instead of Gari for the same reason is Kazi Kazini.
Ndiyo, ndiyo. Instead of gari. Exactly. So the ni here means at, means towards, and sometimes it means on or in. Okay?
Okay.
Ndiyo. Ndiyo. So you just add an ni, then it becomes a place. So for example, mimi niko nyumbani. I'm at home.
Mm,
Nyumba is a house. But if I say nyumbani, it becomes a home, a place.
yeah. Okay.
Okay? Mimi niko nyumbani.
What about the market? I'm at the market.
Soko. Soko is a market. But if I say sokoni, I'll say at the market. Mimi niko sokoni, I'm at the market.
Okay.
Okay? So table is just a table, meza.
Mm.
However, I can say mezani, at the table.
Yeah, at the table. Comes to that.
Ndio, at the table, exactly, at the table. So this ni that comes at the end, it means on, it means at, and it means in. Okay, it's a simple, simple, simple way to say it. However, we have words for on, which is kwenye. We also have another word for in, which is katika. So if I want to say, yes, if I want to say I'm in the city, mimi niko jijini, au mimi niko mjini. I'm in the city, mimi niko mjini.
Okay.
Okay.
Mm.
Mimi niko katika mji wa Nairobi mfano. Mimi nipo katika mji wa Arusha. Okay. So I can use katika in place of ni. I can use kwenye in place of ni. All right.
Okay.
Yes, and I can use ndani ya in place of ni, which means inside, in somewhere. But you're going to look at prepositions a little later because it comes at the end. Yeah, it comes at the end of this lesson one. So don't worry about it. We're here a long time.
Okay.
Okay.
So much. Ah,
Ndio, we are here a long time. So let's describe our day. Ninarudi kazini. Kisha, what do you do?
I'm a business owner, so I own a mechanic shop.
Okay.
So maybe yesterday's better, but yesterday I had to do payroll. I needed to pay my guys.
Ah, okay, because it's mid-month. Kwa hiyo, this is when you're describing your job in this case.
Mm-hmm.
But now if you say kazini and you want to offer more information, then you can say mimi nililipa wafanyakazi mshahara. Mshahara. Lakini mshahara unakuja baada ya sema ajira, sema ujira. Ujira, why? Because it's not yet 30 days. Because mshahara comes after 30 days. Ujira comes weekly. Okay.
Mm.
So is it a salary or are they wages?
Their wages, but I pay them twice a month.
Yeah. Okay. So ujira is wage. The wages that you pay somebody.
Okay.
But mshahara is the one that comes after 30 days. You get after that mshahara.
Mm.
Mimi ninalipwa mshahara. Kwa hiyo ninarudi kazi.
And
But now because you're speaking about yesterday, that's why we have this li, the past tense li. Okay.
oh yeah. Okay, so
Okay, and the present tense now. Why are we using the present tense? Because it's something that happens to you every day.
mm-hmm.
Okay. Na kisha wewe unafanya nini kingine baada ya kurudi kazini? Kwa hiyo unafanya kazi tena. Kisha jioni unafanya nini kingine?
I would say, let's see, what else will I do today? Today I will do I guess today's Friday, so it's easy day. We're close. We're getting ready for the weekend.
Aha, ndiyo.
Today, I will finish planning my marketing for next week.
Tuzungumzie jana. Let's speak about yesterday. After work, what did you do immediately after work?
After work yesterday, I drove home. I was stuck in a jam.
Nilirudi nyumbani. Kwa hiyo, ninarudi nyumbani kawaida. Is there traffic almost all the time?
Yes,
So there's traffic. Ninarudi. Why do you choose to go back home when there's traffic?
and it just was time. I had to come get my kids.
Kwa hiyo ninarudi nyumbani. Kisha ninachukua watoto kutoka shule. Watoto kutoka shule. Why from school? Kutoka means from, but see, because we have from, we are not using shuleni. However, if I eliminate this kutoka, I can use shuleni. All right? Ninachukua watoto shuleni.
Shuleni.
Ndiyo, ndiyo. Kisha mnarudi nyumbani. Wote. Now, because it's sisi, tunarudi nyumbani sote. What do you do once you're at home?
So we, okay.
What do you do once you're home?
Then yesterday I took them to football practice.
Kwa hiyo ninapeleka, I take, ninapeleka watoto wangu kufanya mazoezi ya michezo, football, kandanda. Okay. Ninapeleka watoto wangu kufanya mazoezi ya kandanda, baadaye mnarudi nyumbani. Kwa hiyo hapa hamrudi nyumbani tena. You're no longer going back home because now you have to go for practice, right?
Yeah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Well, kuna kazi hapa. Kwa mzazi si rahisi. Being a parent is not easy. You're busy. It's such a busy day.
It's so much.
Ndiyo, ninarudi nyumbani. Ni nini unafanya baada ya kurudi nyumbani?
Mm-hmm.
Unafanya nini baada ya kurudi nyumbani?
Then we came home and cooked dinner. So pika.
Wewe unapika chakula. Pika, kwa hiyo ninapika chakula.
Uh-huh.
Wewe unaoga saa ngapi, asubuhi au jioni? Are you a morning person or an evening person?
Am I a morning or an evening person?
Yes.
I'm definitely a morning person. I get tired.
Kwa hiyo wewe, oh, pole. Pole sana kwa majukumu. Sorry for your responsibilities. Yeah? Pole sana kwa majukumu.
Yeah.
Ninapika chakula kisha unalala. Do you sleep?
I sleep about, well, I sleep very little because Linda's there, so she wakes up in the time difference. So I stay up late,
Kwa hiyo unalala saa ngapi kwa jumla?
like 1 a.m.
Ha? Pole. Ninalala saa 7 usiku.
Mm-hmm.
We, pole. Pole sana. Sasa, because you have many things to do, now let's introduce some beautiful conjunctions so that you can make your conjunction. Okay, conjunctions,
Mm-hmm.
so that you can make things beautiful. Okay, and you can make a construction beautiful. In English, in Swahili, we call them viunganishi. Viunganishi conjunctions. Okay, because we want to at least have a flow of our words.
Well,
One thing, you'll use word kisha means then, but the first one, the best one is kwanza kabisa. First of all, I wake up at 6 a.m. Kwanza kabisa ninaamka saa 12, kisha ninaamsha watoto. Halafu, halafu simply means then. If you want to exchange kisha, instead of saying kisha, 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 you can say halafu. This halafu also means by the way.
okay.
Alafu, if you're introducing something aside from what you have. And then you can say baada ya, before, after. Okay. Kabla ya, before. All right. And then you can also say baada ya, baadaye, samahani, baadaye, afterwards. Okay, afterwards. What other beautiful word I've forgotten? Kwa sababu, because. Because. And then sometimes you work until, mpaka. Mimi nafanya kazi mpaka saa 12 jioni. Until or till. What other beautiful word that is remaining? Lakini, if you want to introduce an interjection that you want to say something, but you can also use ila. Ila means but. What else? And then you can use the word hatimaye. Hatimaye means at the end. Okay. Hatimaye at the end. And then mwishowe.
So like after that, I went home.
Ehe, mwishowe means lastly. Okay. So these are the words that you're going to use to help you speak better, okay, in Swahili. Now, kwanza kabisa, mimi ninaamka saa 12 asubuhi, kisha ninaamsha watoto. That's a very beautiful statement. First of all, I wake up at 6 a.m., then I wake up the kids.
Okay.
Okay. Mimi ninapika kifungua kinywa na, there's one thing that is left here. Na, na means and. Okay, because this is very important. What else? Wala means and. Okay, only when the sentences are in negative form. Okay.
Like I don't want this and I don't want that.
Like, yes, I neither cook nor wash utensils, for example.
Mm,
So you can also say mimi sipiki wala sioshi vyombo. So the sentences are negative, yeah, but you will not use na because na is appropriate there. I don't cook and I don't wash utensils. So and can also be used, but for you to be properly, for you to sound really crisp, you need to say wala. Mimi sioshi vyombo wala sipiki chakula. Mimi sitembei wala sikimbii.
mm,
Ah, mimi nina gari. I have a car.
mm.
Mimi ninaendesha gari langu. So, aha, safi. Sasa, tazama hapa. So now that you have this, so let's make this beautiful. Are you ready?
I will try.
Kwanza kabisa, mimi ninaamka saa 12.
Kwanza, kwanza kabisa means I'll try, right?
No, no, no.
What?
Oh my goodness, samahani. Kwanza kabisa means first of all.
First of all. Oh, which was the one I'll try? There was one I could try.
Four,
Ninaweza.
ninaweza
Ninaweza kujaribu.
kujaribu. Oh, good job. Ndiyo, jaribu. Kazi nzuri, hongera. Congratulations. Hongera. Kazi nzuri. Twende kazi.
Okay. So then I would say kwanza kabisa nina mka.
Ndio. Ndio.
Nina mka. Do you extend the A because there's two?
Ninaamka. Yes.
Nina
Ninaamka. Ninaamka.
amka saa 12 kisha
Ndio. Oh, one thing I've forgotten, asubuhi. Because now we also have another saa 12, which is jioni. Okay, asubuhi. Yeah, you have to use these markers because we only use 12-hour system. So we have all the hours from 1 to 12 during the day and then from 1 to 12 during the night. So we start counting our hour from 1 saa saba, saa moja, samahani, saa moja asubuhi it's 7 a.m. Saa mbili asubuhi is 8 a.m. Saa tatu asubuhi.
ah
Yeah. So when is daybreak?
We start counting 1, 2, 3 until 12 when it's dusk. And then we start all over again night time. Moja, mbili, tatu, nne, tano, until when it's 12. Okay, so when you talk about 12, that is very early in the morning. So saa 12 asubuhi.
Okay.
Ndiyo. Aha.
So kisha ninaamsha watoto. Then I would say before, so kabla ya ninapika kifungua kinywa.
Kinywa, very well. Now, something worth mentioning, when you're using baada ya or kabla ya, the verb that is following must be in the ku of the infinitive. So you can say, yes, kabla ya kupika kifungua kinywa, mimi nina.
I must,
So before I make breakfast, then you conjugate the verb.
so I would say, would I say that before ninapika or at the end?
Ndiyo, unaweza kusema kabla ya kupika, before, kabla ya kupika kiamsha kinywa, mimi nina. What is it that you wanted to say after that?
I wanted to say I'll wake the kids before I make breakfast.
Ah, ndiyo. Kabla ya kupika kifungua kinywa, mimi ninaamsha watoto. Very good.
So, sorry, in my understanding, I would still say ninaamsha watoto, and then I would say kabla ya.
Mm-mm. Kabla ya should start.
So I want to wake the kids before I make breakfast. So nina watoto.
Yeah, so you can say kabla ya kupika kifungua kinywa, mimi ninaamsha watoto. Ndiyo.
Oh, so you put the before wake the kids.
Yeah.
Okay, nina watoto is at the very end before I wake the kids.
Ndiyo, watoto, exactly, because what is coming first?
Mm-hmm. But if I want to wake the kids before I make breakfast,
Yeah. Then you can use baada ya. You can use baada ya.
okay.
Baada ya kuamsha watoto, mimi ninapika kifungua kinywa. Meaning, after I wake up the kids, I make breakfast.
Yeah. Okay. Okay, so nimeamsha watoto baadaye ninapika.
Aha, very good. Ninaamsha watoto baadaye ninapika kifungua kinywa. So look, baada ya and baadaye are sort of the same.
Okay.
However, what is following is different. Baadaye, you conjugate the verb itself. Baada ya, you put the verb in the ku of the infinitive.
Mm.
Okay?
Well, so that's important to make sure you say that right.
Ndio.
Yeah. Okay. Okay. Ninapika kifungua
Kifungua kinywa. Ndiyo.
kinywa. Kinywa. Okay, so then after I wake the kids, I make breakfast. Kwa sababu, because
Ndiyo.
ninatuma watoto
Shuleni.
kuchukua basi because they have to go to the bus.
Ndiyo. Kwa sababu watoto, now you have to use the word, if you're using kwa sababu, then you have to use the word lazima.
Yeah.
Kwa sababu lazima watoto wachukue basi. So the kids must, yeah, lazima.
Lazima.
Lazima means must. So the kids must take the bus. Lazima watoto wachukue basi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ninatuma watoto kuchukua basi kwa sababu ni lazima watoto wachukue basi na ni lazima watoto waende shule.
Mm,
Kwa hiyo ni lazima watoto waende shuleni, ni lazima waende shuleni.
okay. Then I could say, kisha napika chai.
Ndio, kisha napika chai yangu.
Because now here you have to be specific because you cooked breakfast, but whose breakfast was it? Was it yours? Was it the kids?
Okay.
Kwa hiyo now you have to be a bit mean.
I took my time, my tea. Okay.
Ninapika chai yangu. Kwa hiyo baada ya watoto kwenda shuleni, mimi ninapika chai yangu. I cook my tea. I hope it's Kenyan tea.
So I have to remember yangu being mine.
I hope it's Kenyan tea. Or it's East African tea. Mm?
Yeah.
Cool.
Huh?
Tuendelee?
Yeah. Did you ask if I like African tea? It is. Yes, I love
Yeah, you make tea. That's why I was hoping that it's East African tea from Ethiopia, from Kenya, from Tanzania.
it. Mm.
Yeah.
It's the one in the yellow bag. I love that one.
Fahari ya Kenya. Mm.
Yeah.
Or it's Kericho Gold. We have Fahari ya Kenya, we have Kericho Gold.
Uh-huh. But I don't like ginger. I don't like the ginger in it.
Mimi pia. Nami pia sipendi sana tangawizi kwenye chai. Napenda bila tangawizi. Kwa hiyo mimi napenda chai bila tangawizi. Lakini mimi napenda wakati mwingine mdalasini.
Darasini. Huh?
Ndio. These are some spices that we put on tea.
Oh, okay. I just mine is simple. It's the milk and the water and the tea.
Oh, I love adding cinnamon because it tastes better.
Oh, I'm gonna have to try that. Is it just a little bit or a lot?
Yeah, just a little bit for it to have a tangy taste. It's so nice.
Okay.
Yeah, and then you don't you don't you you look for the sticks and then you cook twice, thrice with it, and then you throw away.
I'm gonna
So the sticks really, they make the tea really beautiful, and then you will drink a lot of tea.
Yes. I think I add too much milk because I always get the skin on top so much.
Oh gosh. Sawa, wewe unapenda maziwa, ni sawa. Haya, sawa. Ninapika chai.
Pick a chai. Okay.
Ninapika chai yangu.
So I cook my tea. Let's see what else can I say I've done. Because what's yeah, okay. So kwa sababu ninaoga. How do I say before? Oh, kabla
Baada, baadaye.
kabla ya kabla la kazi or kabla la ninafanya kazi.
Oh, kabla ya kazi. Kabla ya kufanya kazi.
Nina, do I say ninafanya kazi or do I just say before I go to work?
No, kabla ya, no, kabla ya kufanya kazi. Remember it must be in the core of the infinitive.
Say it again. Sorry. So, pole pole.
Kabla ya kufanya kazi. So whenever you're using baada ya or kabla ya, it must be in the core of the infinitive.
Oh, not Nina. Cool.
Mm-mm. It must be in the core of the infinitive because the second part has to be conjugated now.
Cool.
Kabla ya kufanya kazi, mimi ninaoga na kujitayarisha.
Okay, so that means before I go to work, but it's because of the
Before I go to work, I take a shower, I prepare myself and I brush my teeth.
Mm-hmm.
Ndiyo. Kwa hiyo kabla ya kufanya kazi, mimi ninaoga, ninapiga mswaki na kujitayarisha.
What GTR GTR means
Ndiyo. Jitayarisha, jitayarisha means to prepare oneself. So what do you prepare? Perhaps you brush your shoes, perhaps you iron, perhaps you ensure, yeah, you apply some oil on your face, beautiful.
yeah, do my hair, shave. Yeah. Mm,
Make yourself beautiful.
okay. Nina G Tai Tai. Do you say Ta Yarisha?
Tayarisha. Ndiyo, this is from the
Jita Yarisha.
adverb tayari. See, I keep on asking you, Je, uko tayari? Are you ready? So you're making yourself ready. How do we?
Ah,
Yes, from the word tayari, we get tayarisha. Tayarisha is to prepare. But because there is a G there, that means prepare oneself. You get ready. You make yourself ready.
okay.
Ehe, ninajitayarisha. I prepare myself in this case because it's you.
G- And the way you pronounce it is Jita Yar Isha.
Jitayarisha. Ndiyo, jitayarisha. Why? Because the R is a rolling R.
Yarisha.
Ndiyo, jitayarisha, risha, risha.
And the E goes up because it's the second to last.
Exactly, jitayarisha.
Yarisha.
Very good. And then you drop at the sha.
Okay. Sometimes that's the hardest part.
Ninajitayarisha.
My tongue will not cooperate.
Mm. Don't. No, yeah, after the first 4 weeks, you'll be really good. Don't worry. We are doing this, but let's do this.
Okay.
Mm-hmm.
Uh-huh. Okay, so then I prepare myself before work.
Ndio.
Okay, so then I could say,
Kwa Kiswahili, ndio.
kwa sababu ninajifunza Kiswahili. How do I say with?
With means na. Na means and or with.
Not, oh, so not Mariana.
Ah, ndio, unajifunza Kiswahili na Mariana. Kazi nzuri. With. Ndio, jifunze Kiswahili na Mariana.
Okay,
Mm-hmm.
okay.
Ndio.
Nina Chamka. I don't remember Chamka.
Oh, chamcha, chamcha. Chamcha is lunch.
Cham
Ninakula chamcha.
lunch.
Ninakula chakula cha mchana. Ndio.
Okay.
Mm.
Then, so then kisha
Kisha.
ninakula chamcha.
Ndio.
Mm, na samaki.
Baadaye. Mm. Ah, wewe unapenda samaki?
Mm-hmm.
Yum yum. Tamu sana.
So did I say that right? Ninakula chamcha na or not?
Ndio. Aha. Ninakula samaki. No, you don't need to say chamcha because now you've already introduced the food itself. So, mimi ninakula samaki or ninapenda kula samaki.
Okay, so ninakula samaki. Ninapenda.
Kula samaki.
Penda. What's penda? Ninapenda.
Like or love.
Oh, like mpenzi.
Ninapenda.
Ah, mpenzi.
Aha. Ndiyo mpenzi. Oh gosh.
Eh,
Mpenzi is love. My love, mpenzi wangu.
no.
Nakupenda mpenzi wangu. I love you, my love.
Mm-hmm.
See how beautiful Swahili is.
Okay. Yeah. Okay. So ninapenda samaki na ugali.
Ah, kwa nini wewe unapenda samaki na ugali? Kwa nini?
Is that right? Did I say that right?
Ndiyo. Ndiyo, uko sahihi.
Yeah.
Ndiyo.
Okay.
Ndiyo, uko sahihi.
Okay.
You're correct. Uko sahihi. Kwa hiyo unakula, wewe unapenda kula samaki na ugali. Ah, kwa nini? Kwa sababu ah,
But not the bones. Not the bones.
hapana. The bones help prepare soup. Very beautiful, tasty soup.
Yeah.
Lakini ni sawa tu, ninakuelewa.
As long as chewing on the tail, you don't eat them.
Kwa nini wewe unapenda kula samaki na ugali? Au samaki kwa ugali? Kwa nini?
But kwa nini?
Ndiyo.
Tell me, kwa nini?
Now, kwa nini means why. Now, you can always answer kwa nini with kwa sababu.
Why? Kwa sababu.
So, if I say kwa nini wewe unapenda kula samaki na ugali, unaweza kusema kwa sababu samaki ni tamu.
Oh, kwa sababu, because. Okay.
Ndiyo. So, the question word is kwa nini, why?
Because. Kwa nini?
And then the word kwa nini comes at the beginning of the phrase. Okay? Kwa nini wewe unapenda kula ugali kwa samaki? Kwa sababu samaki ni chakula kitamu, au kwa sababu mimi napenda protini sana. Kwa sababu mimi napenda ugali kwa samaki. Ninapenda tu. I just love samaki and ugali.
Just love
Kwa sababu
the flavor. How do you say because I love the flavor?
ninapenda ladha, ladha.
Love.
Ladha. Ladha, ladha yake ni tamu.
Ladha, like the word the, T H, like the ladha.
Ndiyo, Ladha.
Ah, ladha.
Ladha, ndiyo ladha.
Okay.
Ladha yake ni tamu zaidi kuliko nyama. Ndiyo, haya.
So going back to chai, ladha cinnamon.
Ndiyo.
I'm not
Ndiyo, ladha ya chai ni tamu sana kwa sababu ya majani chai. Majani chai ni matamu kuliko kahawa. Ndiyo. Haya, tukisonga mbele. Ninarudi kazini. Kwa hiyo, baada ya kula cha mchana, ninarudi kazini. After eating lunch, I go back to work, right?
So, yeah, I go back to work.
Mm, mm.
Let's see. Where did we put Ninarudi?
Ndiyo, once you take lunch, you go back to work, right?
Mm-hmm.
Ndiyo.
Oh, there it is. Ninarudi Kazini. I couldn't see it on our list.
Mm.
I was trying to like go down.
Ha.
Yeah, you never.
It's a lot, it's a lot. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kama vitenzi 20 hivi. It's like 20 verbs.
Mm-hmm.
Mm.
So, Ninarudi Kazini.
Mm. Baadaye,
But how do I say to? Go back to work to do something.
ndio, ninarudi kazini you have to use the ku of the infinitive.
To
Ninarudi kazini kulipa wafanyakazi wenzangu, kumaliza
okay. To fit like to finish. Kumaliza.
kazi. You go back to work to finish some work, right?
Yeah. So yeah. Okay. I could say that easy.
Ndio, kwa hiyo ninarudi kazini kumaliza kazi.
Okay.
Mm.
Then Kisha, oh shoot.
Kisha.
Kisha nina chukua watoto shuleni.
Mm.
Shuleni is a
At school.
school, right?
Ndio.
Pick them up from school.
Shule itself is school. So I pick the kids from school. I pick the kids.
I pick the kids from school.
Mm.
Okay, so nina chukua watoto shuleni. Leni?
Ndiyo, shuleni.
Shuleni?
Ndiyo. The A sound, shuleni.
Shuleni. Okay, shuleni. And I'm gonna try this again. Shuleni kabla ya
Kabla ya?
this is where you told me not to say Nina.
Mm-mm. Use the ku of the infinitive.
Kupeleka.
Kabla ya kupeleka, ndio, kabla ya kupeleka watoto wangu kufanya mazoezi ya kandanda.
Kupeleka? Okay, so kabla kupeleka watoto wangu kufanya mazoezi ya.
Okay.
Mazoezi ya. Do I space the ya or does the ya come like real quick after?
Now, mazoezi ya, so you have to take your time. Kabla ya kupeleka watoto wangu kufanya mazoezi ya kandanda, ninawachukua shuleni.
Okay.
Ina maana kuwa sehemu ya mazoezi ni tofauti na sehemu ya shule. Au maeneo ya shule ni tofauti na maeneo ya kufanyia mazoezi.
Easy. Okay, so
So what I'm saying is, so the place of work, of practice is different from the place of school.
mhm.
Ah, sawa.
Yeah, so I pick them from school and drive them to practice.
Ah, naelewa. Sasa. Haya.
Yeah. Huh?
Mm. Haya means okay. Sawa means okay.
Okay.
Mm.
And the HII means,
He.
yeah, he.
H-I-I.
What does he mean?
He. This.
This, okay.
Where is it?
It's not anywhere, but I just remember seeing it.
Oh, so he ni nini?
You're saying hiya and I like he, v, and like,
Mm-hmm. Hivi means this.
yeah.
Yeah.
And he, v is like he, v, this one.
Yeah, he, hivi. Hivi ni these ones because in plural.
Okay. So like these ones, like these kids are tiresome.
Mm. No, you will not use hivi because hivi is for things. If they're kids, you'll use hawa. Hawa watoto wanachosha. Uf, nachoka sana. Wanachosha.
These kids are tiresome.
Hawa watoto wanachosha.
Okay. Okay. Ka, kadan, ka.
Mazoezi ya kandanda. This is football practice.
Oh, that's the end of the sentence. Yeah, kadana.
Ndiyo, ndiyo, mazoezi ya kandanda.
Okay, that's not by itself. Okay. Tunarudi nyumbani. So then I go home. So we went to practice.
Ndiyo. Kisha or halafu
Yeah, Kisha. Then, so Kisha, I think I'm going to remember Kisha. For now, I'm going to say Kisha, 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 Kisha.
until you're comfortable with it, yeah?
Is that okay?
Yeah, that's fine. It's fine because now you're able to use the word kisha.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. So Kisha tunarudi nyumbani.
Na kupika chakula.
Kisha ninapika chakula.
No, you can say kisha tunarudi nyumbani na kupika chakula. Once you use na, you have to put the verb in ku of the infinitive.
Oh, na.
Kisha tunarudi nyumbani na kupika chakula.
Napika chakula.
Baada ya kupika chakula tuna
Napika kuku instead of chakula.
Ah, ndio, you can be specific. Good job. Ah, wewe unapenda kuku wa kukaangwa au kuku wa kuchomwa?
How do you say rice? I don't remember.
Mchele, wali.
Mchele.
So uncooked rice is called mchele, but cooked rice is called wali.
Wali.
Ndio.
Okay. Now, so
Because it's uncooked and you're going to cook, you say ninapika mchele.
nipika mchele. Ninapika mchele.
Mchele. Ndio. Mchele with Mchele.
Okay.
Mchele.
Mchele.
Ndio. Rice. Uncooked.
Okay. So,
Baada ya kupika mchele na kuku, mimi ninalala saa 7 usiku.
yeah. Then I go.
Ndiyo. Kisha mimi ninalala saa 7 usiku. We. Ndiyo. Ha, kazi nzuri. Sasa mimi ningependa kukupa kazi ya ziada. Okay, I'll share with you this work. However, I want you to write for me at least 10 verbs describing your day on a daily routine. Okay? But I'll share with you this on WhatsApp so that you just have visibility of this. Okay? What has time?
10 verbs before class, right? Because it's been 1 hour.
Yeah, I'm even surprised. But we never kept the hour.
Yeah.
Oh, but it's better when we are slow and we understand than rushing and then you end up getting nothing at the end of it all.
Yeah. I learned a lot. He was from Tanzania, and we just bounced everywhere. So I know we didn't make it far, but I've already learned more. And your speak Swahili. He would speak English and then one sentence Swahili, English, one sentence Swahili. So I appreciate, even though I don't understand everything, I'm hearing the language.
Ndio.
It's very good.
Ndio. Yeah. And then the more you listen, the more it will click. Things will just click, click, click.
Mm-hmm.
Very good. But remember, we learned some of the words to use in class. So if you don't understand, you say sielewi. Yeah. Tuna wasiliana. Wasiliana. Communicate. Kuwasiliana is to communicate. Mwisho wa siku sisi tunawasiliana.
Mm-hmm.
At the end of the day, we communicate because that is our biggest goal.
Yeah.
Communication.
Yeah. So is Silewe,
I don't understand.
Silewu, is that better than Sijui?
Yeah, that's the sielewi and sijui. Okay, sielewi, I don't understand. Sijui, I don't know. Okay, you might try to understand, but not 100%. All right, they are different. They're just different words. Because if you know, you know.
Okay.
If you don't know, you don't know.
Yeah, so at least there's this part you're trying to comprehend. And then you say, sielewi hapa na pale.
Yeah.
And then you start describing this part and this part are difficult. However, I can understand the first part.
Ah, okay.
Ndio, ndio. Ningependa kuelewa zaidi. I would want to understand more. Ningependa kuelewa zaidi. Na wala usijali. Mimi kwa maandishi, andika kuhusu ratiba yangu ya siku. My daily routine. Ratiba yangu ya siku.
Okay.
So the topic is ratiba yangu ya siku. Ratiba yangu ya siku. And then you practice the words and then you're able to be comfortable with the words.
Okay.
Okay.
Now, when I write these, do you want me just to email you? How do you want them back?
Yeah, so you can keep them and then present them in class. I'll give you 2 minutes for you to present in class.
Okay.
Remember, all in Swahili. No consulting the teacher. Okay?
Good.
No consulting the teacher. So you just have to write based on this, what we've learned today. And then these words are very important in speech. Think about it. Before I do this, I have to do this. How do you say that in Swahili? And now people are speaking so fast, and they say, before they did that, they are already on their last sentence and they are leaving. And then you're like, oi, where am I going to start from?
Exactly.
They're gone, they're gone, they're gone. Yeah, so we just have to, once we understand these small things, we'll be able to speak better. Okay.
Yeah.
All right, another thing, I wanted us to go through conjugation. I know you did conjugation with the other teacher. I have some extra work for you, but before that, let's look at how we conjugate Swahili sentences.
Okay.
For example, we know, let's take a verb amka. Amka is wake up, right? Wake up.
Wait.
Okay.
Okay.
Mimi ninaamka. All right. Wewe unaamka.
Mm-hmm.
Yeye anaamka.
Sisi tuna.
Okay. Sisi tunaamka, tunaamka. Nyinyi
Nini ni?
mnaamka.
Oh, nah, that's right. And wawana.
Wao wanaamka. So this is the basis of the present tense. Some people normally call it present continuous, but it is the only present tense we do have. Okay. Ninaamka, unaamka, anaamka, tunaamka, mnaamka, wanaamka. So this conjugation is going to help us write some sentences in plural, and I'm going to leave you an assignment here. Okay. And sentensi za Kiswahili, andika kwa wingi. So you're going to write in plural. Okay.
Mm.
Andika kwa wingi. For example, look at this, there are only 10 questions. Mimi ninataka kwenda shuleni. I want to go to school. What is the plural of this sentence?
Okay.
What is going to change?
To write it in plural.
Yeah, you have to write in plural.
Okay.
So mimi will definitely change to sisi.
Sisi
Okay, and then ninataka will change to tunataka.
tunataka.
Okay, then kwenda shuleni will remain unchanged.
Okay, yeah.
Kwa hiyo, what is the answer? What is the correct answer? The best thing is we have the middle one.
And the middle one.
Very good. So we have choices. It shouldn't be bad. If it's not the blue one, it's the green one. It's not the green one, it's the red one. Okay.
And hatu is the negative. I don't want, right?
Yes, I don't want. But for this, we're just writing in plural, not negative. We are yet to do the negation.
Okay.
I'm setting this as an assignment and it's going to prompt you for a name. Please add your name and then continue the exercise, because you will have the link. You can always do the exercise at your convenience.
Okay.
Okay. Now we have a long week before we meet again on Wednesday. I don't want to give you so much work, but I want you to practice on that so that next time when you come, they're just trickling down like this, like this, like this.
Mm.
Sawa?
Yeah. Sawa.
Haya, ningependa kukushukuru sana kwa kuja darasani. Tuonane katika kipindi kijacho. Asante, wikendi njema, tuonane wiki ijayo. Kwa heri.
Asante sana.
Asante sana pia.
Kwaheri.
Kwa heri.
Nokte, mambo vipi? Poa sana, karibuni. Karibuni katika darasa la leo. Leo tunajifunza kuhusu ratiba yetu ya siku na tunachukua muda wetu ili tuweze kuelewa. Kuna maswali, kuna maoni. Ikiwa una maoni naomba uulize kwa sababu tupo katika kipindi cha kulala salama. Za sasa hivi nzuri, Muhammad Shafi. Wa kwanza ninakufuatilia kutoka jiji kuu la Uganda. Mashallah, asante. Asante sana kwa kunifuatilia. Hujambo Mariana mwalimu. Sijambo, mambo vipi? Karibu, karibu sana. How much are you per hour to teach Swahili online? So it depends. We have two sets of classes. We have group classes and we have individual classes. Okay. So if you want to be taught individually, there's a rate for that. And if you want to be taught as a group, there's a rate for that. Okay. So how can I join, please? Go to my bio, pick my phone number, write to me on WhatsApp, tell me that you'd love to join a class, and then I will add you. But before I add you in a class, there are some things, about 4 items I need to know. One, I need to know your Swahili level. Did you have a teacher before? Have you been learning through Duolingo? Okay. Secondly, I'll need to know your availability in the week. Thirdly, I need to know your long-term goal. Why are you learning Swahili? Why is it important for you now to learn Swahili? Fourthly, we will discuss about billing. Okay. All right, let me look for Eric.